Watu wengi nikianza siasa walikuwa wanafikiria nafanya mchezo. Tangu nikuwe mdogo, kukua kwangu, hakuna siku nimefanya jambo katika kujaribu. Mimi nikiamua kufanya jambo naamuanga mara moja na nakuanga na imani ya kwamba nitafaulu.
Mwaka wa 2022 mlikuwa pamoja na Geoffrey ama hapana?
Nilimsaidia pakubwa zaidi katika siasa yake juu nilikuwa na matarajio ya kwamba watu wetu wataweza kupata maendeleo.
Mbona mko karibu na Lazarus Lucheveleli, former Kabras East MCA?
Watu wengi wanauliza unapatikana aje na Lazarus. Unajua Mheshimiwa Lazaro, mimi nampendea kitu moja. Lazaro saa ile amekaa anafikiria zaidi kwa ajili ya watu wake hata kuliko yeye mwenyewe. Mimi naitwa Wayne Kwei Halisia. Mimi ni mtoto wa marehemu Musa Kharinda, mjukuu wa Joel Kharinda kutoka hapa Tumbeni karibu na Davy ya Kakamega County ambayo iko Malava. Nilijiunga na shule ya msingi ya Tumbeni Primary, nikatoka Tumbeni Primary nikajiunga na shule ya Rwanda K ambaye nilisoma mpaka nikamaliza kidato cha nne. After kutoka hapo nilijiunga na shule ya Kibit kujifunza mambo ya kutengeneza barabara. After nimemaliza college yangu nilipata kazi Mumias, nikafanya kwa muda kidogo, kazi ikaisha. West Kenya wakanichukua kuelekea upande wa Naitiri. Nimefanya kazi huko kwa miaka 5, ndio nikaamua kujiunga na kufanya biashara yangu. Hapo ndio niliamua ya kwamba naweza wania kiti cha MCA eneo la Chemuche. Mimi kwanza sikuona baba. Baba alifariki nikiwa na miezi 2. Mtu ambaye amenilea ni mama yangu mzazi ambaye ako angali hai, na jamii ya Kharinda ndio wameweza kunisupport na kuniinua. Na pia nilipata support kidogo kutoka ujombani kwangu. Ndio mahali nimefika kufika mpaka venye nimefika hivi. Mimi Wayne huyu, mimi napenda kuunda magari na si kusomea mahali. Kando na ile kazi ambayo nilienda kusomea katika college yangu, hii niko nayo kwa damu kuunda magari. Gari lilikuwa limeharibika kwa njia gani, wakiniletea na nikae chini na niangalie, nitaweza kuliunda hata kama lilikuwa limeshinda wale wafundi. Alafu jambo lingine, mimi napenda kukaa na marafiki ama na watu tukibadilishana mawazo, kwa maana ukikaa na wenzako mnaweza saidiana jambo na mnaweza fanya mambo makubwa. Kando na hiyo, mimi naosha magari na napenda sana hiyo kazi ya kuosha magari. Mimi jambo ambalo nachukia, nachukia kuona watu wetu wanaumia. Yaani huko hapo unaweza saidia mtu lakini unaona mtu ako na uwezo ya kusaidia mtu lakini hamsaidii. Hilo ndio jambo linanichukiza zaidi. Na pia kudhulumu watu mimi sipendi. Mimi ujombani kwangu babu yangu alikuwa meya wa Kakamega County. Na ukiangalia jinsi nimeweza kukua, katika shule ya msingi nilikuwa kiranja wa shule, nikaenda shule ya upili pia nikakuwa kiongozi wa wanafunzi. Nilipotoka hapo, nilipopata ajira, nimekuwa nikisimamia watu na nawasaidia sana. Na pia katika Ukristo, mimi nimekuwa kiongozi wa vijana. Sasa si jambo ya kwamba mtu fulani ameniendorse, ile kitu Mungu aliumba ndani yangu ya kwamba siku moja ama nakuumba ya kwamba uende ufanyie watu wangu kazi. Mwaka wa 22 nilitaka kuwania kiti ya UMCA Chemuche, lakini nikaona watu wameweza kusimama wengi, na nikasema maybe wakati wangu hujafika. Na nimeona jinsi watu wetu wa eneo la Chemuche wanaumia, barabara zimekuwa mbaya, watu wanaumia zaidi, hata mapato yao, vijana hawana kazi. Ukiangalia Penye watu wanaishi. Hilo jambo limenisukuma ya kwamba jinsi nafanyia watu wengine kazi na jinsi nakaa na watu, Mungu aliumba kitu ndani yangu ya kusaidia watu. Ndio nikafika ya kwamba siwezi ona watu wangu wanaumia na mimi niko hai. Mungu aliniumba na akili timamu. Ndio nikasema ya kwamba lazima nisimame na watu wangu niwaletee maendeleo. Mimi nilikuwa nafanya kazi na the late Stephen Ambulua Chiruka ambaye alikuwa MCA na alifariki. Nilikuwa namplania venye barabara zinatengenezwa. Ndio kwa maana ile wakati barabara Chemuche zilikuwa katika njia mzuri, na hiyo akili bado ningali nayo. Nimepanga ya kwamba nitahakikisha barabara zote katika eneo la Chemuche zimelimwa kwa njia ambayo inafaa na zimewekewa murram ili watu wetu waweze kupata accessibility ambayo ni mzuri. Nihakikishe ya kwamba dispensary, shamba ambazo zilinunuliwa na zinafaa zijengwe dispensary zijengwe, waweke vifaa maalum na walete wahudumu wa kufanya kazi pale ili watu wetu waweze kupata matibabu ambayo inafaa. Nihakikishe ya kwamba kila nyumba Chemuche, wale ambao hawajapata stima waweze kupata stima, kwa maana stima inasaidia watu kwa mambo mingi. Kando na mwangaza, pia inasaidia hao hata kutengeneza chakula ya kuku, kusaidia vifaranga kuangua na mambo mingi. Na mambo ingine nihakikishe ya kwamba ECD schools zetu zote ziweze kujengwa katika njia ambayo inafaa na ziwekwe vitu ambazo watoto wetu wanaweza wasaidia kuweza kusoma. Nataka kusimama na vijana wote ambao wako eneo la Chemuche, nihakikishe at least kwa nafasi ambayo nitakuwa napata waweze kupata ajira. Kwa maana kijana akipata ajira, yeye ndiye ataweza kuinua hata familia na ataweza kuinua kijiji ambacho anatoka ndani. Nitaandika mmoja, mmoja ule achukue mwenzake aende na yeye, na tutapata kwa miaka 5 tutakuwa tumeweza kufanikisha vijana wetu wamepata ajira, ambao watakuwa katika wengi sana wameweza kupata ajira na watainua eneo letu. Na pia nitaweza kukua karibu na wale viongozi ambao watakuwa katika wakati wangu ambao nitakuwa nimepewa nafasi. Gavana ambaye atakuwa, mimi nitasimama na yeye kwa maana inasema ya kwamba lazima uheshimu wakubwa wako ndio pia wewe uheshimike. Nitasaidiana na yeye na niweze kuhakikisha ya kwamba eneo la Chemuche linapata maendeleo sawasawa na eneo zingine. Na pia nitatafuta marafiki waweze kutusaidia kuinua hii Chemuche yetu iende mbele. Mimi naheshimu ule mtu ambaye ako juu yangu. Ukikosa kuheshimu mkubwa yako, hata wewe watu hawatakuheshimu. Jambo ambalo alifanya lenye limeturudisha nyuma ni kutokuheshimu Mheshimiwa His Excellency the Governor ambaye tuko naye Fernandes Barasa. Kwa maana yeye ndio baba wa Kakamega County, na ukiheshimu baba yako, chochote ambacho unahitaji utaweza kupewa. Na pia nimeweza kugundua ni ule mtu mwenye hataki kujali watu wake. Kwa maana angekuwa anajali watu wa Chemuche hawangekuwa wanahangaika jinsi ambavyo wanahangaika saa hii. Kwa maana kukataza tu na kupinga ya kwamba gavana ni mbaya, hafanyi kazi, na huendi kumuomba vitu ambazo unaweza letea watu wako, hapo ndio mahali anakosea. Na mambo mingi kutokusikiliza watu. Kiongozi mpaka usikiliza watu wako wanahitaji nini na wanataka aje. Kaa na watu muweze kupanga. Unaweza kuwa unapelekea watu maji, watu wenye wako na maji. Unaweza pelekea watu stima, watu wenye hawana haja na stima, wamejiwekea solar panel. Lazima ukae na watu wako uweze kupata. Alafu jambo lingine ni niliona ameweza kukuwa na marafiki wakubwa katika hata serikali. Na mimi natumai ya kwamba ukiwa na marafiki, wewe kama kiongozi inafaa watu wako wafaidike. Kwa muda ambaye amekuwa na watu ambao they are very powerful katika serikali yetu na hajasaidia watu, hapo ndio mahali anaturudisha nyuma kama ward ya Chemuche. Kwa maana wale watu ambaye anatembea nao wanaweza msaidia kupata ajira kwa watoto wetu, na pia hata kutengeneza mabarabara, kutengeneza shule zetu, lakini yeye hajaweza kufanya hivyo.
Mimi naambia vijana, chochote ambacho unatarajia kufanya, jambo la kwanza ukuwe na imani na utie bidii. Maana bila kukuwa na imani na kutia bidii hauwezi kufika mahali.
Mwaka wa 2022 mlikuwa pamoja na Geoffrey ama hapana?
Nilimsaidia pakubwa zaidi katika siasa yake juu nilikuwa na matarajio ya kwamba watu wetu wataweza kupata maendeleo. Mheshimiwa ambaye ako sahihi kwa kiti, tulielewana ya kwamba nafasi yoyote ikitokea mahali popote wataweza kupata ajira. Na kufika sasa vijana wengi katika eneo letu hawana kazi. Tulielewana ya kwamba njia zetu zote zitaweza kulimwa vizuri na ziwekwe murram. Hata mimi nakumbuka wakati ingine ndugu yangu alimbeba akampeleka West Kenya, wakampea mafuta ya kulima barabara, lakini sijui alienda kulima barabara gani. Jambo lingine tulielewana ya kwamba watu wetu wote wataweza kupata stima. Stima ikikuja wataweza kupata. Tulielewana ya kwamba watoto wetu wataweza kupata masomo ambaye yanafaa kwa hali ngumu na kwa hali zote aweze kusimama nao. Na ukiangalia sasa wanafunzi wengi sana wanaumia. Hata juzi nimeweza kuitwa katika boma letu hapo jirani Tumbeni. Mtoto anasoma semi teaching institute hapo, anasomea ualimu. Waliniita ya kwamba wameenda kwa mheshimiwa mara sita kwa ajili ya kupata karo ya shule na hawajapata usaidizi. Na kwa bahati mbaya wenzake walikuwa wanaendelea na mtihani. Nilichukua jukumu ya kuchukua mtoto ule kumpeleka shuleni na tukaelewana na administration ya shule ya kwamba aombe defer letter kama bado tunaangalia jinsi nitaweza kumsaidia aweze kurudi shule. Pia tukaelewana ya kwamba wale wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ataweza kusimama nao. Lakini ukiangalia kwa sasa mambo yote ambayo tuliweza kuelewana kuangazia hajaweza kutimiza hata jambo moja. Mimi nimeona the right time niweze kusimama katika hii nafasi, nijitokeze, nikuje mbele ya watu, nifanyie watu kazi ambayo wanahitaji na mambo ambayo wangependa kuona kiongozi anawafanyia. Mimi niko na marafiki wengi zaidi kwa maana nimesaidia watu wengi sana kando hata venye nimesimama hivi. Kazi ambayo nimefanya, nilikuwa napata nafasi kidogo nataka kuajiri mtu, nilikuwa nakumbuka watu wangu wa Chemuche. Na pia nimeweza kukua Mkristo katika kanisa la Wakweka, na makanisa yote wameweza kuniita harambee kabla hata niweze kusema nawania kiti cha MCA nilikuwa nasaidia. Nimeweza kusaidia watoto kwa njia tofauti tofauti, kuwatafutia ajira. Na pia kitu ambayo inanitambulisha sana, kuna rafiki yangu mmoja ambaye simjui, najua ya kwamba watu wanamuona kwa mtandao, anajiita Vincent Juma. Amenisaidia sana kuniita Shati Moja, kwa maana nimeweza kujulikana katika umati ya kwamba nikiweza kupata nafasi hii, sitakumbuka tu kujifurahisha kununua vitu zangu ama kujifurahisha kununua manguo, lakini bali nitakumbuka ya kwamba niweze kufanyia wananchi wa Chemuche kazi. Niweza kuenda Mkava, watu wa pale walikuwa wanahangaika sana na upande wa maji. Nikaweza kuwatengenezea hapo mahali ambapo wanaweza kunywa maji yao ambayo ni safi, inaweza saidia community. Pia nimeunda timu yangu ya wamama Chumoroni, inajiita Team Wayne. Wamama wanacheza. Pia nasaidia vijana katika community yetu waweze kupata kazi. Wakati ikifika, hata mimi sitaweza kuwataja, wenyewe watajitambulisha tu mbele ya watu ya kwamba huyu Wayne aliweza kutusaidia. Na kuna mambo mengi sana ambayo natarajia hata kabla tufike kwa kura, nikuwe nimesaidia watu wetu. Haswa sana upande wa masomo, mimi nitahakikisha wale ambao wamelemewa, kwa uwezo wangu kidogo, niweze kuwasupport waweze kuenda shule. Na wale wanabiashara ambao wanafanya kazi ndogo kama mimi, mimi ninafanya kazi ya kuosha magari na wanabiashara wenzangu pia, tuweze kuinuana kando tu na upande wa kuinuana na fedha, pia tuinuane katika mawazo, ili tuweze kuinua uchumi yetu katika eneo letu la Chemuche. Mimi kwa upande wangu, upande wa Chemuche, mimi ndio kiongozi peke yangu tangu waanze kusajili wapiga kura. Mimi nilijinyima nafasi yangu na mapato yangu kidogo. Nimetembea all the round nikiambia vijana umuhimu wa kushika kura. Na najua ya kwamba zile numbers ambazo zimeweza kupatikana katika eneo letu la Chemuche Ward, mimi ndio nimechangia pakubwa zaidi. Ambao hawajaweza kujisajili katika kupiga kura, mimi naweza kuwahimiza hivi, wajitokeze kupiga kura. Venye watatoa another mass registration, waweze kujitokeza kupiga kura. Kura yako ndio itaamua maisha yako ya kesho. Kukosa kupiga kura na ule mtu mwenye hana kura, hakuna tofauti, wote mko sawa. Kama uko na national ID, jisajili kupiga kura. Kura yako inaweza kukusaidia maisha yako ya kesho. Kitu ambayo inanikasirisha zaidi ni kiongozi kutokusikiliza watu wake. Unajua wananchi hao ndio HR, hao ndio wanaandika viongozi tena wanafuta viongozi. Nikiona kiongozi hataki kusikiliza watu wake na hao ndio wamemwandika kazi, ni jambo mbaya. Kutosikiliza watu wako ni kutowaletea maendeleo. Kutosikiliza watu wako ni kukosa kuwainua wakati ambao wanahitaji shida. Ile jambo linanikasirisha zaidi. Na pia jambo lingine ambalo linanikasirisha zaidi ni watu kutumia vijana wetu kutusi watu katika mitandao, kwenda kuvamia wanasiasa. Mimi nataka kuambia vijana, usijaribu kutumika kama goon. Tushikane mkono. Huyu Wayne amekuja kuwainua na kuwatafutia kazi. Gavana ambaye ako His Excellency Fernandes Barasa, mimi naheshimu uongozi wake, kwa maana yule ambaye ako juu yako lazima umheshimu. Mimi nataka kuambia watu wa Chemuche tuweze kusupport His Excellency Fernandes Barasa, muda ambaye imebaki aweze kutufanyia maendeleo. Nimeona juzi nimekuwa katika dairy farm ya Tumbeni kwa muda mchache tu ambaye nimeweza kuinteract na yeye, wameweza kuleta vitu kadha wa kadha pale katika dairy yetu, na hiyo nataka kuambia watu wa Chemuche, hiyo ni step mzuri, na niko na imani ya kwamba dairy farm itaisha. Mimi nataka kuambia Governor Fernandes Barasa, ile kitu alikuwa anafikiria kupea watu wa Chemuche, nafasi bado iko. Mimi aniite, anipee, niletee watu wetu wa Chemuche juu mimi naamini ya kwamba tunahitaji maendeleo peke yake. Kando na mambo ingine, maendeleo ndio jambo la muhimu. Na mimi watu wa Chemuche wakinipigia kura 2027, Fernandes Barasa ambaye ni gavana wetu, mimi nitafanya na yeye kazi kwa karibu, tuweze kuletea watu wetu maendeleo. Nitasimama na watu wangu na pia nitamsupport kama gavana wangu. Mimi nataka kuambia wamama ambao wako katika eneo letu la Chemuche, mimi naamini ya kwamba mama ndiye aliniguza mimi, na mimi niko na heshima kubwa sana kwa mama zetu. Naomba mnipatie nafasi ikifika 2027 ili tuweze kuungana pamoja tulete maendeleo hata kwa boma zenu. Mimi nikikuandikia mtoto wako kazi, najua ya kwamba nitakuwa nimekuinua katika kiwango ingine. Nikikuletea stima kwako, nitakuwa nimekuinua katika kiwango ingine. Nikipata nafasi, wale ambao wanafanya biashara, ni boost biashara yako, nitakuwa nimekuinua pakubwa. So mimi naomba tu kura yenu, muweze kusimama na mimi, kwa maana mama ndio kila kitu katika maisha yetu. Nataka kuambia vijana ambao wamekufa moyo katika biashara. Biashara, mimi nataka kuwahimiza ya kwamba babu yangu alikuwa ananiambia ukipata shilingi 100 katika biashara, kula shilingi 10, shilingi 90 weka kwa akiba yako ya biashara. Biashara inataka kuvumilia. Biashara inataka kujitolea zaidi. Msikufe moyo, bali Mungu ako na mipango mizuri na sisi.
Mtie bidii, ukipata kidogo, weka kikubwa, kula kidogo. Mimi nataka kuomba watu wa Chemuche, ikifika 2027, mimi nimetembea Chemuche yote, mimi ni mzaliwa wa Chemuche, mimi nimepiga kura yangu yote hapa Chemuche, Tumbeni polling station. Mimi nataka kuambia waweze kusimama na mimi 2027, mnichague nikaweze kuenda kuleta maendeleo ambayo mnahitaji, nikaweze kuinua wodi yetu ikaonekane wodi ambayo kila mtu ataitamani ya kwamba ningekuwa mkazi wa Chemuche.